Na upendo wake Kristo. Je, ni dhiki au ni shida? Ni njaa? Nasema hakuna. Alipo Bwana Yesu ni salama, ametangulia, atengeneza mambo. Kifo Bwana Yesu ameshinda. Tazama Lazaro amefufuka. Magonjwa Bwana Yesu ni tabibu, mwamini anaponya. Mungu ni pendo. Mbona waja wake tuhangaike? Safari ya mbinguni ya wahitaji wajasiri walioyavumilia machungu. Usilie, jipe moyo, jipe moyo, songa mbele. Yupo Yesu anayeshikilia maisha yetu. Imani yako isiyumbishwe, mpendwa, unapokaribia kukata tamaa, usilie dada yangu, jipe moyo dada yangu, yupo Yesu anayeshikilia maisha yetu. Imani yako isiyumbishwe, mpendwa, unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo. Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo. Yupo Yesu kwenye chombo, mawimbi yanapotuyumbisha. Yupo Baba, kamwe tusihofu, anatupigania, asema yupo nasi hadi tuvuke ng'ambo. Bahari inapochafuka, misukosuko ya maisha atatuliza, kamwe hawezi shindwa. Yupo Yesu kwenye chombo, mawimbi yanapotuyumbisha. Yupo Baba, kamwe tusihofu, anatupigania, asema yupo nasi hadi tuvuke ng'ambo. Bahari inapochafuka, misukosuko ya maisha atatuliza, kamwe hawezi shindwa. Yesu na wanafunzi wake wakapanda chombo wavuke ng'ambo, ng'ambo ya pili ile ya bahari. Naye walipofika katikati ya bahari, chombo kikaanza kupigwa na mawimbi, walihangaika, twaangamia. Wakamwamsha Yesu, wakamwambia, Mwalimu, umelala? Kwani si kitu kwako tunaangamia? Walikuwepo naye kwenye chombo, ajabu hawakumjua kwamba aweza kutuliza mawimbi na pepo zitulie. Walikuwepo naye kwenye chombo, ajabu hawakumjua kwamba aweza kutuliza mawimbi na pepo zitulie. Yupo Yesu kwenye chombo, mawimbi yanapotuyumbisha. Yupo Baba, kamwe tusihofu, anatupigania, asema yupo nasi hadi tuvuke ng'ambo. Bahari inapochafuka, misukosuko ya maisha atatuliza, Asema yupo nasi hadi tuvuke ng'ambo. Bahari inapochafuka, misukosuko ya maisha atatuliza. Kamwe hawezi shindwa. Akaamka Yesu akatuliza bahari, kawa shwari, wakavuka. Usihangaike unapoyumbishwa na dhiki za maisha, usikate tamaa unapolemewa. Muite Yesu, usihangaike unapoyumbishwa na dhiki za maisha, usikate tamaa unapolemewa. Muite Yesu. Yesu yupo, Baba yupo, bado yupo, tutavuka ng'ambo. Yesu yupo, Baba yupo, yeye yupo.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana we u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji Bwana, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa kamwe, Ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu, yeye huniongoza. Nasema kamwe, kamwe sitapungukiwa kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe, kamwe sitapungukiwa kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa. Nchi ya ahadi walioahidiwa wana wa Israeli ilikuwa karibu, lakini Bwana Mungu wao alikusudia kuwapitisha mbali. Walipoanza safari wote walikuwa na moyo wa kupata uhuru, lakini jangwani yalibadilika mambo, manung'uniko tele. Tulikuwa Misri sawa, Musa, mbona umetuleta jangwani tufie huku? Wakasahau kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo wote, aliwatoa utumwani Misri, atawafikisha Kanani. Manung'uniko tele, tulikuwa Misri sawa, Musa, mbona umetuleta jangwani tufie huku? Wakasahau kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo wote, aliwatoa utumwani Misri, atawafikisha Kanani. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa. Jangwa yetu ni matatizo na masumbuko ya dunia tunayoyapitia. Tupaswa kuwa na imani kwamba Mungu wetu atatushindia. Tangu mwanzo wa safari tumeona makuu yote alotutendea Bwana. Kwa nini shidani tupoteze tumaini? Twanung'unika sana, Bwana, mbona hili na lile? Tumesahau yote Yetu. Ninakuomba Bwana wangu, uniwezeshe kusimama hata shida, nikumbushe wema wako, nizidi kuwa mwaminifu. Twanung'unika sana Bwana, mbona hili na lile, tunasahau yote alotenda mwanzo kwa ajili yetu. Ninakuomba Bwana wangu, uniwezeshe kusimama hata shida, nikumbushe wema wako, nizidi kuwa mwaminifu. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa. Jangwani ndiko mwaminifu wa kweli anajulikana. Shidani ndiko mwenye imani thabiti anatambulika. Jangwani ndiko, shidani ndiko, tumwamini Mungu atuwezeshe kusimama hata kwenye jangwa.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa mimi na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake yeye. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu wangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu wangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
La uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa mimi na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unihuisha nafsi yangu, uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
Twasokereire. Twasokereire gaki omwana o baba. Twasokereire gaki omwana o baba. Twasokereire gaki omwana o baba.
Ee Bwana, kwangu mimi nimekutumaini, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu. Ee Bwana, kwangu mimi nimekutumaini, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana yanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana yanifariji.
Hello, toigwane, toigwane,
Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
abageni mbare bateneine, abanto baka baikaransete ebirogo, tafadhali. Omogeni aike ekerogo oisaranse ekerogo. Toigwane togende amo, onde oikaranse ekerogo oyonka, naye omogeni ekerogo tafadhali.
Gaki Nyasaye oyo.
Abageni mbare bare ororaria ase egari eria emwamu, batirimboke gocha ebirogo mbire mata.
Gaki ning'atigera gaki.
Ebirogo mbire mata, abageni batirimboke gocha onde abarae gocha mata iga toikaranse.
Tutakula na kichiko gaki. Baba minto gaki Josephine. Gaki nkware kwanga gaki. Gaki nkware kwanga gaki. Gaki nkware gokana orarera abana bao gaki. Obe baba minto gaki. Baba minto. Gaki tari gokana ararera abana gaki. Obe. Gaki obirigiri gaki. Torigiri gaki. Gaki tiga torigerie abana gaki mama Nyabate. Tiga torigerie abana mama Nyabate gaki.
Mbuya mono, kabagenderera korigereria omobere iga.
Gaki tiga torigerie abana mama Nyabate gaki.
Nabo tomoranche mobe abatoereru, programs chiange bosia iga, erinde tore ng'aki togokora.
Obe baba ominto ntorari negachiko. Gaki eki naki egachiko kwarire na keraki. Obe baba ominto gaki.
For meantime, nare ni ekwaya ya Getembe. Ekwaya ya Getembe nyemura iga, kamurate moche in front iga, murwa matera abere.
Mama torigi torigerie abana.
Nabo ne ekwaya ya Ensoko, mobage, moche ase amatera abere.
Baba ominto. Baba ominto.
Gwachire kwani mama obakwani gaki baberisia.
Tore ng'aki togosuka, kamoranche, ekwaya ya Getembe kamoranche nchigocha bosia, twabere ribaga.
Bakwani Josephine abatebi gaki twatigaire igoro.
Abageni bonsi bari bari Nairobi, kindly nchigocha bosia iga ebirogo mbiro.
Bakwani gaki Josephine ominto gaki.
Abageni bari bari Nairobi, moche gocha bosia iga.
Abana mama Nyabate gaki. Torigerie abana mama Nyabate gaki. Twarachera abana mama Nyabate gaki. Gaki ntorari negachiko mama Nyabate gaki. Gaki torigerie abana mama Nyabate gaki.
Ekwaya ya Getembe toganyete bosia iga.
Gaki eno akwarigerie abana. Obe baba ominto. Obe baba ominto gaki. Obe. My sister. My sister. My sister. My sister. My sister gaki. Gaki ninche nkomanyete baba. Gaki ninche nkomanyete baba. Ninche twamenyire naye my sister gaki. Ninche twamenyire naye my sister gaki. Obe. Obe baba ominto gaki. Gaki ninche tomenyete naye gaki. Ninche tokoboka naye gaki. My sister. Kaigwatiga abana bao gaki. Kaigwatiga abana bao gaki. My sister gaki nkaigwatiga abana bao. Obe baba ominto gaki. Torigerie abana gaki. Baba ominto.
Okora ng'a ekwaya ya Getembe teiyo, nabo twagosabe ekwaya ya Ensoko nyemoro moche gocha bosia iga.
Ya soko nyomora iga njigo chabusia erinde murwa matera abe tumanye gosuka gochia ase emeni
Tindancha gaki. Tindancha mama chef. Tindancha mama chef gaki.
ensoko bari barororo.
Obe baba minto. Mwana minto gaki. Tindancha gaki. Tindancha gaki. Mama Nyabate. Mama Nyabate. Naki kwaboka. Naki haki Nyasaye one gaki. Obe ba. Gaki tindancha gaki ye baba ominto. Gaki nkayama kweri ayarwete gaki. Gaki tiga tokinie abana mama Nyabate. Obe baba ominto gaki. Obe baba ominto gaki. Mama Nyabate naki kwaboka. Mama Nyabate naki kwaboka. Mama Nyabate naki kwaboka. Mama Nyabate naki kwaboka. Obe baba ominto.
Halo, halo, halo. Basi wachia hapo tu hivyo eh.
Mbuya mono okwamba karonga kwaya nchio gatia iga. Nabo tware komwaregani yo minto Maurice Jackson Ang'asa erinde atenene ensemo ya ekebungo tumanye go proceed. Jackson Maurice Jackson ngaya yeah, okay. Njugo jaiga. Mbuya mono nabo nare ko kogani tokora ogosaba into mwaregani arwe ekebungo. Tosabe tosabe mbuya tata Nyasaye mbuya mono ase edageka iga abone iga omone ekero twaikire ching'aki echi iga togochi korigereria amariko amachenu goetera ase omonto Jackson nabo twakomobeka ase amaboko ao koranche omorani omoika omochenu ering'ana eri iga Nyasaye tokonye gokina kemoika tobwene ase obosio bwa Omonene. Bono twamobekire ase ore agocha bosio omotoki mokono orarore Nyasaye oito obuya bwabo bororekane twasabire ase Yeso omotoori oito. Mbuya mono ominto omorisia karibu ase eng'encho ya ekebungo.
Abaminto omosangererekano omogima, abaminto baikire ase omoyega oyogonya gosira Josephine, nonye tore na ebirero ebinge nare kobakwana ng'a bwairire buya iga, yango tukwanania ase embe amaboko igoro, onye konyigwete, ntari korora gose monyigwete rogoro aria, ikonde rindiri buya. Basi ase eng'encho pengine abageni mbare gatigati yaito, inche nkorokwa Jackson Ang'asa Orenge, iga iga ninka. Seito gere getune eke moino iga nsa iga Getembe. Igo iga iga ninka, na aiga omochie oyo iga sobo senior chief, obakondoka uncle. Nabo nare koira ribaga eri iga riokoira eng'ora yane gochia ase efamiri yatigirwa ase akong'u, korende ebuku ekare gototebi ng'a onsi pi, tomoirane Nyasaye ng'a mbuya mono ase amaya na ase amabe. Onde are koborigwa ng'a mbwanche kwarenge Josephine agende, ninkagerete ng'a onde taiyo nonya na oyomo ore gwancha.
Korende ase eng'encho tumanyete eye na egasi ya Nyasaye, naki agototebia ng'a twake ng'a mbuya mono ekiagera nere bweka omotongete Josephine, na Bibilia egoteba ng'a nakere omonto nabareire amatuko aya akomenya ase ense eye. Gekororekana ng'a amatuko Nyasaye aete Josephine igaigete omoerio. Kende ngeiyo torakore otatika gwancherana ng'a Josephine otimokire, na ekere torakore gioka nkeri ng'a tosabirane bari tore moyo, twebeke ang'e, ekera ntwegenete ng'a rituko erimo ntomerane na Josephine ekero Yeso agocha kobokia baria bachore bamwancheranie koba omokonyi obo. Bono chingaki chinyeng'e ninganye toire ribaga eri iga ase eng'encho yogosoma ebibungo, ekiagera ense eye ntobwati kende togotamera otatiga ebuku ya Nyasaye. Timanyeti nki chikwaya chiaito chitaikera ase omoyega oyo iga, ase eng'encho chikwaya chitaiyo, nimaete mobwate amatera ase chisimi ime. Nataka totere ogotera kwa Egeswahili, twensi buna ekwaya. Bari mobwate amatera ase chisimi, ogotera namba 168. Omanyete Bibilia egoteba ng'a rigoro ekero Yeso aratoire igoro, gasi teiyo tochi gokora. Egasi enene twakora nogotera. Igo kera omonto arore ng'a ojoinire ekwaya onye korosia eriogi riao, ekiagera eyio nere egasi twachia gokora aria igoro. Bari mobwate chisimi ogotera okwo kore namba 168, Tarumbeta ya Mwana. Ase ekegusii kagere nabwo goteba ng'a kerirandi rikobugigwa, lakini otoragotera ase Egeswahili. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Twanse twensi amo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo,
Majina yaitwapo,
majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Ogotera oko nabo goisaine okorandia, ekiagera goteba ng'a kere eketureri kia omonene kerakwa korwa igoro, ekero borakie mambia engiya, ntoumerana ase eng'umbu eria enyia. Arabwe korasi manya kobori ng'a amarieta narangeriwe. Ere Jesu nere ochi korangerigwa amarieta. Manya kobori ng'a ekero amarieta yakorangerigwa, kero oyomo ebori ng'a erieta riaye nditoko.
Eri riswali obwate kweboria aye omonyene. Nakoba erieta riao ritoka ase ebitabu ebi iga, mpaka bwetayarishe korwa bono iga. Igo twegenete ng'a oyominto Josephine orarire, ekero erejeste korangerigwa, erieta riaye nditoka aroro. Twate ng'a rituko riria ekebungo gia kabere rituko riria abachenu barabe bakoboka, na barwe ase chimbera ime, mbaumerane bonsi pi aria igoro, ekero amarieta akorangerigwa, eriao ndibe ororo. Ekiomoerio kiamagoteba ng'a tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii. Tokore egasi ya Nyasaye botuko na mogaso ase chinguru. Tulitanga totangasa obwanchani bwaye obonene. Na egasi eye ekero eraere, amarieta eto narangerigwe. Kunaye mgeni amekuja ambaye haelewi Kikisii. Sasa sijui vile nitatumia Kiswahili ama Kikisii. Nitumie Kiswahili? Ah, asante. Basi walio wengine bangina maitenga na nini nkumule Kiswahili keke keke. Ningependa kama kuna yeyote hapo na Biblia ya Kiswahili, ikikosekana tutasoma ya Kisii, ama wale mko na Biblia katika simu. Kuna gari moja huko Ukambani ilikuwa imebeba watu karibu 56 basi ya shule. Walipokuwa wamemaliza sherehe wakirudi nyumbani, mahali walipita walikuta maji imejaa, imefurika. Wenyeji wakaambia hiyo gari haiwezi pita hapa, lakini wengine wakaambia hapana, gari ni mzito na ikiwa na watu ndani inaweza pita. Dereva wakati aliingia kwa hii mto, gari ilisombwa na maji yote ikaingia mtoni na watu wote. Historia yao iliishia pale. Nyingine, kuna gari katika barabara ya Mombasa Road miezi miwili iliyopita ilikuwa inabeba watu 14. Wakati ili overtake trailer, bahati mbaya ikakutana na trailer ingine imekwama mbele. Ilipogonga hii trailer ya mbele ikaanguka ikalala na upande. Ile trailer ilikuwa inatoka nyuma ikakuja ikaanguka juu yake. Watu wote 14, historia yao ikaishia pale. Jua ni nini inaendelea kwa barabara. Walikutana na watu wengi wakiwa wanatokelezea kwa njia ndogo ndogo wakiingia kwa barabara kuu. Waliposimamishwa, mwenye aliwasimamisha alikuwa anawajua, akawaambia endeleeni na safari. Kule mbele walikutana na watu wengine wengi wamebeba mawe, na alifanya makosa akasimama pale pale, ndio mke wake alitolewa kwa gari na kugongwa kichwa na mawe kubwa. Pasta na kijana wake walipigwa vibaya, wakawachwa mahututi, wakapelekwa Aga Khan Hospital Intensive Care Unit. Mama ako mochari, pasta na kijana wake wako Aga Khan Hospital. Historia ya mwisho, wakati tulikuwa tunapiga kura mahali kulikuwa naitwa Tallying Center kule Embakasi School of Aviation, mimi mwenyewe nilikuwa pale. Kuna returning officer mmoja ambaye alikuwa na officiate. Aliitwa na simu asubuhi, akatoka akaenda akiongea na simu na mwisho wake akapotea. Mlisikia alipatikana wapi? Loitoktok, mwili wake ili kuitwa inaitwa mwili sasa, akiwa amekufa, alizikwa juzi. Haya yote yanaashiria nini? Ni kwamba kifo aina yeyote ni kifo, na vile tumesema lazima tujiandae tukiwa katika hapa duniani, maana hatujui siku yetu itafika lini. Hawa watu wote hakuna mtu alikuwa anapenda aweze kufa, lakini siku yao. Lakini tunauliza maswali, ilikuwaje siku moja eti basi yote siku hiyo hao watu wote walikuwa wamepangiwa hiyo siku moja? Mambo mengine tunauliza maswali, lakini Biblia inasema tumwachie Mungu, tutamuuliza wakati tutakutana na yeye kule mbinguni. Chanzo ya mauti, chanzo cha kifo, chanzo cha kifo ni dhambi. Biblia inasema hivyo. Chanzo cha dhambi Cha mauti ni dhambi. Dhambi ambaye wazazi wetu wa kwanza walitenda pale kula shamba la Edeni ndio ilisababisha kifo. Mungu wetu alikuwa mwema, mwenye upendo mkuu. Wale wazazi aliumba wawili, alikusudia kwamba wazazi hawa waweze kuishi duniani milele na milele. Lakini alipowapa maagizo na akawaambia kwamba mkitenda hivi mtaishi milele na mkitenda hivi mtakufa. Basi wakati walitanganywa na nyoka, waliasi amri za Mungu. Hivyo basi Mungu jinsi alivyoagiza, that's why mpaka wa leo tunaona kofini ya dada yetu Josephine. Kwa hivyo kifo, vile Wakisii wanasema ama kweli na makoro. Kifo ilianza kitambo wakati vijana wa kwanza wawili, mmoja aliua ndugu yake wa kwanza kabisa katika ulimwengu. Basi kuanzia hapo kifo kikaendelea. Shetani aliwatanganya kwamba Mungu akusema ukweli kwamba mkikula ile tunda, wao walisema hamtakufa, na Mungu akasema mtakufa. Sasa leo hivi tunaona kofi ni pale. Unaweza sema ni nani alisema ukweli na ni nani alisema uongo? Basi historia ya kifo ni kwamba historia ya kifo iliishia juu ya msalaba, wakati Mungu tena aliona upendo mkuu akamtuma Yesu ili akaweze kulipa deni la kifo kwa kila mmoja wetu, na deni hili limelipwa. Sasa tuko huru kuhesabiwa haki machoni pa Mungu. Wakati tulitenda dhambi, uhusiano wetu na Mungu ulikatika. Hapo awali Mungu alikuwa anasalimia wazazi wetu wa kwanza uso kwa uso, lakini baadaye, baada ya dhambi, ikawa tumetengana na Mungu wetu, na uhusiano huu utarudishwa wakati Yesu atarudi, kwa sababu alikuja akalipa deni kwa kuangikwa juu ya msalaba, ndipo tukahesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Sijui kama kuna yota kuna yota kuna Biblia? Kuna yota kuna Biblia? Hatuna Biblia hapa. Basi nataka mtu anisomee. Yule anaweza kusoma. Basi katika Biblia tunaona kwamba Yesu mwenyewe alihisi kifo, makali ya kifo. Biblia inasema Yesu mwenyewe alilia machozi. Ni kwa nini? Kifo ni kitu kikali. Tumeona wenzetu sote tumetoa machozi kwa ajili dada yetu ameweza kulala. Hivyo hata Yesu mwenyewe kwa makali ya kifo, Biblia inasema Jesus wept, Yesu alilia. Katika historia kifo tunaambiwa kwamba.